Usiogope ya pamoja. Kwa sababu gani? Bwana hasemi usiogope tu, anayo sababu. Anasema usiogope kwa sababu yeye anakuwa pamoja na wewe. Mapito yako unayopitia, mtihani wako unaopitia, hauko peke yako, yeye anapita pamoja. Katika Yoshua 1 mstari wa 9 anasema maneno haya. Bwana Mungu anamwambia Yoshua maneno haya, anasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe kila uendapo. Lakini Yoshua sura ya 11 mstari wa 6, 11 mstari wa 6 anasema maneno haya. Bwana Mungu akamwambia Yoshua, wewe usiogope kwa ajili ya hao, kwani kesho wakati kama huu nitawatoa wakiwa wameuawa wote mbele ya Israeli. Utawakata farasi wao na magari yao utayateketeza, uyateketeze kwa moto. Wakati wa pili sura ya 20 mstari wa 15. Nyakati wa pili sura ya 20 mstari wa 15 akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Msiogope, kwani vita sio yenu, hiyo vita ni ya Mungu, sio yenu. Ukisoma ile mistari ya juu, sura hii ya 20 Nyakati wa Pili, unamsikia mfalme Yehoshafati ameingiwa na falme kama tatu ambazo zinamhusuru, zinamkabili, ni watu kama mchanga wanapambana naye, lakini Mungu anamwambia, ninyi Yuda na wenyeji wote mnaokaa Yerusalemu na mfalme Yehoshafati, msiogope kwa ajili ya jeshi kubwa, msiogope kwa ajili ya jeshi kubwa, kwa kuwa vita sio yenu. Hebu sema vita sio yenu. Mwambie jirani yako, mwambie vita sio yako, mwambie vita sio yako, mwambie vita sio yako, bali ni ya Mungu, bali ni ya Mungu. Sisi hatupigani vita, ndugu zangu. Yuko mpiganaji maarufu, yuko stadi wa vita, yuko mwenye nguvu, yuko mwenye uwezo, yuko mwenye mamlaka. Nasema kwa maana yupo mkuu aliye pamoja nasi, yuko Mungu mwenye uwezo. Haleluya! Iweni hodari na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa ajili ya majeshi yote yaliyo pamoja naye, kwa maana yupo mkuu aliye pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Yuko mkuu aliye pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Sikiliza, anasema kwake mkono wa Mungu kwake Na ili kutupigania mapigano yetu. Na watu wakategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda. Akawaambia, msiogope, maana yupo mkuu aliye pamoja nasi mbili kuliko aliye pamoja naye. Kwake uko mkono wa mwili, kwake hao maadui, kwake kuna mkono wa mwili, ila kwetu sisi yupo Bwana Mungu wetu ili kutusaidia, ili kutupigania mapigano yetu. Na watu wakategemea maneno ya Hezekia mfalme, wakakubali. Ndugu zangu, ujumbe wangu naona nitaendelea nao Jumatano, lakini nataka nikwambie, yupo upande wako usiyemuona kwa macho ya nyama, ni mkuu sana kuliko huyo anayekutishia. Yuko yeye mwenye nguvu, anasimama upande wako kuliko yeye ambaye anakuja kwa mwili. Mara yeye anakuja kwa mkono wa mwanadamu, lakini Mungu wako yeye ni mkono wa Mungu aliye juu, aliyezifanya mbingu na nchi, ambaye mamlaka iko mikononi mwake, ambaye uwezo uko mikononi mwake, ambaye ushindi uko mikononi mwake, ambaye yeye hatishwi na jambo lolote. Yupo